Niseme jambo hapa kwamba eza nisiwe hai likumbukwe hili neno, au nikiendelea kuwa hai naomba neno hili likumbukwe. Siku haki ikitawala Tanzania, na waomba sana wasimamizi wa haki mtakao kuwepo au tutakao kuwepo, watu wa kwanza kujibu mashtaka na tuhuma hizi za utekaji na dhulma wawe ni wahubiri wote, wahubiri wote, kwa sababu wahubiri ndio watu waliotakiwa wawe mstari wa mbele kuwaonyesha watu ubaya na kutangaza haki, lakini wamekaa kimya, wanawahubiria watu tu mafanikio ya hela ambayo hayana maana yoyote. Hawawaambii watu njia za kupata pesa kama ni mbaya, ujue hiyo sadaka ikubaliki. Hawawaambii watu hayo. Mtu wa kwanza kutuhumiwa ikiwa taifa la Tanzania hili haki itatawala, awe ni mhubiri. Mhubiri ndo awe wa kwanza kujibu mashtaka haya na kupewa adhabu kali. Nikusomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na ule mstari wa 40. Maandiko matakatifu yanasema, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza, tujiulize pamoja na wewe. Nchi iliingia kwenye mateso makali sana, lakini siku Eliya anatoa hukumu, kwa nini hakumhukumu Ahabu mfalme ambaye ndo rais wa nchi ya Israeli? Kwa nini hakumhukumu Ahabu, lakini aliwahukumu wale manabii 400 wa Baali? Kwa nini Eliya alimwacha Ahabu afu akawahukumu wahubiri? Aliwahukumu na kuwaua wahubiri kwa sababu wahubiri ndo waliolikosesha taifa la Tanzania kwa mahubiri yao mabaya, kwa kusema kuna amani wakati hakuna amani, kwa kumwambia muovu ubarikiwe wakati muovu ilitakiwa ambiwe kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, uovu wako huo unatakiwa adhabu, uache mara moja. Lakini hawapo watu kama hao. Eliya hasira ilimuuma sana, akasema kwamba wamewaua manabii wote, nimebakia mimi. Manake waliokuwa wanatekeleza ubaya huenda ni watu walioko kwenye mifumo ya kiutawala. Lakini Eliya alianza na manabii. Kwa nini alianza na manabii kuwaua? Kwa sababu hawa wameacha kutangaza haki, wanaoaminisha watu vitu visivyo na maana. Kwa mfano utajiri, mali, vitu ambavyo hata muovu mtenda dhambi akipambana na vipata, ndo wanawaambia ndo mafanikio ya Mungu. Wanaacha kuambia watu kwa habari ya haki na utakatifu, kuishi bila kumwonea mwingine. Wanaacha kuwahubiria watu kwamba lile usilopenda kutenda usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Wanaacha kuwahubiria watu kwa habari ya utekaji na mauaji. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 10 nasema kwamba mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga ataua kwa upanga. Wanaacha kuwahubiria watu mambo kama haya, wanaohubiria watu vitu visivyo na maana. Kwa mfano sasa hivi utekaji, watu wanatekwa, wanapotezwa, watu wengi sana. Ilitakiwa mhubiri asimame wakati kama huu, na niwapongeze sana wahubiri wote, Waislamu kwa Wakristo, mashehe kwa wachungaji, ambao mko mstari wa mbele kupinga mabaya, kukemea na kulaani vikali masuala ya ubaya na uhalifu yanayoendelea katika nchi. Mungu awabariki sana. Hata kama mtaingia kwenye hatari, hata kama mtafanyiwa chochote, hilo ndo jukumu mliloitiwa duniani, na ni thawabu kubwa sana kufa kwa ajili ya haki, kufa kwa ajili ya watu wengine wanaoonewa, ni thawabu kubwa sana. Endeleeni, msiache. Ila kuna ole kwa wahubiri wote wanaojiita ni maarufu, ambao Mungu amewapa umaarufu ili kwa sauti yao wakiongea, waovu na uovu vinaweza vikatetemeshwa, lakini wamekaa kimya. Mna ole sana. Sauti yangu ni ndogo sana, ni mtu mdogo sana ninayeongea, lakini tambueni kwamba siku haki ikitawala, Juu ya taifa la Tanzania hili. Ujue wa kwanza kukabiliwa mtakuwa ni wahubiri wote ambao mlikaa kimya wakati taifa linalia, wakati taifa linaomboleza, lipo kwenye maumivu makali ya kupotelewa na watu. Siku hiyo mtakumbukwa na nyie, kikombe kile cha ghadhabu kitakuwa juu yenu. Amen.